Maskwota hawa wamejawa na hofu wasijue pa kwenda baada ya majumba yao kubomolewa na kupoteza mali ya thamani ya maelfu. Darius Bakari ambaye ni mhasiriwa anaeleza kuwa wanafukuzwa na mwekezaji mmoja kupitia kwa wahalifu kwa ushirikiano na maafisa wa usalama wanaobomoa majumba yao.
Sisi si watu wenye pesa, sisi ni walala hoi. Sasa kama tutajenga nyumba zetu, vibanda vyetu, alafu yeye aje atuvunjie, anatarajia watoto wetu hao wadogo watalala wapi? Ha? Hawa mama wetu sasa watalala wapi?
Mwenyekiti wa muungano wa maskwota eneo bunge la Kisauni Hashim Loma ameilaumu ofisi ya OCS Bamburi kwa kuwatishia maskwota hao licha ya kuwa na kibali kutoka kwa mahakama cha kuishi kwenye ardhi hiyo.
Ikiwa maonevu kama haya yataendelea, sisi kama jamii ya squatters hapa Pwani, sisi nasi itabidi tuangalie ni njia gani ambayo sisi wenyewe tutaweza kujisaidia, kwa sababu ni juzi tu tumepoteza mwenzetu ambaye alikuwa ni squatter katika shamba hili. Bwana OCS wa Bamburi Police Station amekuja hapa na maaskari na kuweza kuwavunjia wale ambao ni squatters wa shamba hili na kuweza kuwahangaisha baadhi ya wengine na hata wengine kuwaonyesha bunduki, kuwaambia kuwa wakifanya mchezo watawaua.
Hashim ameitaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Mombasa kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa haki zao zimelindwa.
Hivyo hivyo pia tunatoa wito kwa ile task force ambayo ni ya BBI. Juzi tumepeleka mapendekezo yetu kule kuwa sisi kama squatters wa hapa Pwani tunataka sisi tulindwe hakika kwa hakika, ili tusiweze kusumbuliwa na mtu yoyote, kwa sababu mapendekezo yetu tumeyapeleka kule tukisema ya kwamba zile demolition orders zozote ambazo zilikuwa ni zitolewe ama zimetolewa ziweze kustopishwa mpaka watakapotoa yale mapendekezo yetu katika ile BBI report.
Visa vya unyakuzi wa ardhi katika maeneo ya pwani vimeongezeka huku vikiathiri taasisi za elimu, mahala pa mapumziko, miongoni mwa sehemu zingine za umma. Nikiripotia runinga ya TV47, jina langu ni Lydia Gashomo.